Ambao wako hapa. Kama tunavyofahamu, vikao hivi vinahusisha muunganiko wa sekta binafsi na serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata tena leo, ambapo tunaendeleza vikao hivi vya kisheria ambavyo vimepangwa kufanyika mara mbili kwa mwaka, na kikao cha mwisho tulikifanya tarehe 14 mwezi Novemba mwaka 2024. Ni hakika tulitakiwa tufanye tangu Januari hadi mwezi wa sita, lakini angalau na kama wiki mbili hivi mbele ya ule muda tuliokuwa tumetakiwa kuufanya, lakini nafikiri utatusaidia, hautakuwa na madhara makubwa kwa muda huu. Lakini nishukuru pia vikao hivi vimeendelea kufanyika kwa ngazi za wilaya ili na sisi tuendelee kufanya kama mkoa kama utaratibu ulivyo. Ndugu zangu, tujipongeze pia Dodoma, tumshukuru Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa makofi mengi. Nasema hivi kwa sababu tunapoongelea uimarishaji wa mambo ya biashara katika mkoa wa Dodoma, mazingira ya biashara yameimarika sana hapa Dodoma. Mimi sijafanya utafiti, naangalia profesa pale ataanza kuniuliza nimpe takwimu profesa, utafiti wa macho tu. Kwa sababu miaka 3 iliyopita, yani nilikuwa tunafuata watu, jamani njoni Dodoma, njoni muwekeze, kila mtu anasema Dodoma, Dodoma. Watu wawekezaji wa ndani ya nchi na wa nje ya nchi. Lakini sasa hivi baada ya mazingira yenyewe kuwa rafiki Dodoma, watu wanagombania kuja Dodoma. Mimi kila wiki sijapokea Wachina, basi Wahindi, kama sio Wahindi Waarabu, kama sio Waarabu basi wafanyabiashara toka Dar es Salaam, toka Arusha na sehemu nyingine, kuonyesha kuwa sasa wanatambua na wanaona kuwa Dodoma pamekuwa tayari mahali pa fursa. Kwa hiyo ndio maana nikasema tumpongeze Mheshimiwa Rais, haijaja kwa bahati mbaya, imekuja tu kwa sababu mazingira ya uwekezaji yamekuwa rafiki kwa mkoa wa Dodoma. Najua kuwa tuna umeme ambao ni ziada, mtu akija kuwekeza hapati shida ya umeme. Zamani wengi walikuwa wanasema sana kuhusu maji, lakini sasa hivi niwashukuru wenzetu wa maji, tumekuja na mtindo mpya. Ile miradi mikubwa tunaisema ni ya muda wa kati na ya muda mrefu, lakini sasa hivi tuna miradi ya muda mfupi ya kuchimba kisima hapa kata hii tunaitosheleza, tunatoka hapa tunaenda kata nyingine. Maana tumesema hii ya kutaka maji kwa jiji yatatuliwe kwa pamoja, kumbe inaweza ikatuchukua muda mrefu, tuendelee kungoja miradi ile. Kwa hiyo sasa hivi kuna kata tukiongea hapa Dodoma wala hazina habari na shida ya maji, tukiwa tunaendelea na kata nyingine. Hiyo ni mipango ya muda mfupi ambayo imefanya sasa watu wengi wakija Dodoma wanasema kumbe shida ya maji tena sio tatizo, mradi tuna uwezo wa kuchimba hapo chini. Lakini miundombinu mingine tumeiona, barabara zipo sasa hivi, lami Dodoma ni nyingi, kila mahali kunafikika. Lakini SGR imekuwa utalii, imetuongezea kasi kubwa sana ya kuona Dodoma pamekuwa ni fursa. Lakini matumaini kuwa kuna uwanja wa ndege unajengwa na utakamilika mwaka huu inawapa matumaini watu wengi kuona kumbe ataweza kusafiri toka hapa kwenda nje ya nchi na kurudi kupitia Dodoma bila kwenda mahali pengine. Na habari nzuri ni kwamba kupitia Wizara ya Uchukuzi wenzetu wanasema uwanja ule wanataka kuifanya Dodoma iwe ile nono logistic hub tunalisema, wanataka iwe hub. Kwanza hub ya ndani ya nchi, kwa maana ndege itoke Mwanza itoe Dodoma iende Mbeya, itoke Mtwara itoe Dodoma iende Dar, yaani ule mzunguko ndege za ndani ya nchi ziwe zinafanya Dodoma kama center ya kutua iende mkoa mwingine.